Jana niliona kwenye post yako on Instagram ulioiandika, ninayo hapa.
Mhm. Mhm.
Ulimtag Mheshimiwa Rais Dr.
Yeah.
Samia Suluhu Hassan na ukimuomba aweze kuwashika mkono vijana, lakini ulimtagi pia Mheshimiwa Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Hamisi Mwinjuma Mwana FA, ukamtagi pia msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa na katibu mkuu pia wa wizara.
Mm. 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 Mm.
Na kuna message akaiacha hapa Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba jitihada ni nzuri sana Zuchu, na sisi tutaangalia namna ya kusupport.
Mm. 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 Mm.
Huu ujumbe ulikupa faraja kiasi gani?
Nimefurahi sana kwa sababu yani nawaza kwamba at least wanauelewa nayo kwa sasa hivi, kwa sababu ukiona Mheshimiwa Mwana FA yeye ni mwanamuziki lakini pia ni waziri. Kwa kama hili jambo limemfikia, yawezekana sio leo, at least hata mwakani tupate msaada wake.
Mm.
Kwa sasa hivi labda tunaweza tukaishia labda wanafunzi 130, 100, it's okay.
Mm.
Lakini ikitokea kwamba mwakani tukapata msaada wao au kwa namna yoyote vile wakasema hii sisi tutaishika, I think itakuwa ina tupa uwezo mkubwa sana wa kuwafikia vijana wengi sana.
Mm.
Kutakuwa hakuna limits. Kwa hiyo nimepata moyo to be honest, kwa sababu kipindi naandika sikufikiria kama wataiona. Na kwa nini nilimdelegate Mwana FA? Kwa sababu ni mwanamuziki. Yaani nategemea hiki kimguse zaidi kuliko mtu yoyote kwenye wizara.
Mm.
You understand? Kwa sababu yeye ni mwanamuziki mwenzetu na anajua hustles. Mwana FA alishawahi kuniletea mimi show watu ambao walitaka kunilipa muda huo, ilikuwa sio wanataka kunipa sio milioni 5. Nikamwambia mheshimiwa, mimi ni mtoto wa kike. Passport size tu hapa mpaka hapa naweza nikatumia milioni 2. Kabla sijavaa, sijatoka nyumbani. Ukinipa mimi milioni 5 nitabakia na nini? Na katika wote yeye ndo alisema hapana, Zuchu abadilishiwe hela. Kwa sababu gani? Anaelewa ugumu wa industry ulivyo, na kwa hiyo ndo maana nikadelegate hiyo post kwake na kuona vile amerespond, to be honest, yani huo ndo ulikuwa mwanzo mzuri ambao nautaka, kuweka awareness kwanza.
Una expect nini sasa baada ya hii darasa linaloanza?
Zuchu Imbeju.
Yaani nini unatarajia kitokee?
Kwanza kabisa kama wanafunzi watakuwa wamejiandaa vizuri, kwa sababu kwanza mimi I don't play with my brand, na hata kwenye collab sitoi tu collab hivi hivi. Mtu ambaye nitamuona ana deliverance nzuri, kwa sababu tumeandaa WhatsApp group ya watu kusubmit nyimbo zao ili tuzisikilize. Katika vijana wale tuchukue hata mmoja, nimpe hata collaboration yangu, umenielewa?
Wow. Mm.
Kwa hicho ninachoki expect kiuhalisia ni kwamba walo attend waondoke akili zao zikiwa zimekuwa tofauti na mwanzo, wakiwa wamejua uhalisia, lakini pia kuendeleza.
Okay, naona nina simu hapa
Okay.
Mbona unatabasamu?
inaingia.
Mm.
Mheshimiwa Naibu Waziri,
Ah.
Naam, salama.
uko live hapa na tuko na Zuchu hapa ndani, yuko Haji Sunday Manara, lakini pia tunaye Adela Tilia. Karibu sana.
Asante sana. Habari za jioni jamani.
Salama kabisa mheshimiwa.
Tunaendelea vizuri kabisa kabisa. Jana tuliona kwenye posti ya Zuchu ambayo alikuwa anamuomba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuweza kuunga mkono vijana hao waende kutengenezwa kwenye kiwanda cha muziki na burudani. Na tukaona pia ujumbe wako pale ukijaribu kumpongeza Zuchu hiki ambacho anakwenda kukifanya, lakini kulikuwa kuna lile ombi. Sasa nilivyoona simu yako hii nikasema ngoja niipokee simu tuweze kusikia serikali inasema nini kwenye hili
Kwanza nawashukuru, asanteni kwa kunipa fursa ya kuongea kwenye kipindi chenu kikubwa, na nawafuatilia kwa muda, naona mijadala ya humo, kwa kweli mnafanya kazi nzuri na tunawashukuru sana.
kabisa. Ndio. Asante sana. Asante sana.
Swala la Bi Zuchu ni kweli, jana niliona iposti na ni miongoni, unajua kumekuwa na idea za kawaida sana miongoni mwa wasanii na watengeneza maudhui, wabunifu kwa ufupi.
Ndio.
Idea za kawaida, watu wanatoa nyimbo, wanafanya hivi, wanasaini wasanii kwenye record labels na kadhalika. Kumekuwa kunakosekana mwongozo wa njia za kupita hasa za kuwasaidia wasanii wanaochipukia kuonyesha njia.
Kweli.
mahali gani wanatakiwa wajielekeze kwenye namna ambavyo wanatakiwa kuzifanya sanaa zao.
Ndio.
Sasa wazo la aina hii ambalo amekuja nalo Bi Zuchu sio wazo dogo, sio wazo la kuliacha lipite tu lenyewe, kwa sababu hasa ndio inavyotakiwa. Watu wanatakiwa kupata experience ya wale ambao wameshafanya shughuli hizo, nini kinatakiwa kufanyika.
Ndio.
Hakuna njia moja ambayo inaweza ikamfanya msanii akafanikiwa moja kwa moja. Ingekuwa hivyo ingekuwa rahisi sana, lakini angalau ya wote ambao walifanikiwa walifanya na wamekuwa tunawaangalia kama idols, inapendeza kusema kweli,
Kabisa.
Yeah.
inatupa mwanga wa nini la kufanya na nini la kutofanya pengine.
Ndio.
Kwa hivyo jambo hili mimi binafsi lilinivutia, nafurahia tukiwa tunawekeza kwenye elimu kwa namna yoyote ile, iwe darasani, iwe rasmi, isiwe rasmi, lakini tunapowekeza kwenye elimu jambo zuri sana. Kwa hivyo naona na ombi la Zuchu la kumwendea Mheshimiwa Rais wana ili wala tusimwachie mwenyewe, acha na sisi tulivae, tujaribu kufikisha ujumbe huu Mheshimiwa Rais, kuona namna ambavyo anaweza akasikilizwa.
Kabisa.
Ndio kazi ambayo Mheshimiwa Rais ametupa, na sio lazima tumsumbue yeye kila wakati. Kwa hiyo ombi lilifika, na kwa niaba ya Mheshimiwa Rais ombi hili limeitikiwa. Halo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, hapo ndio patamu kabisa kama umekatika katika hivi. Ombi limefika kwa Mheshimiwa Rais.
Aha.
Nasema ombi hili limeitikiwa kama ambavyo Bi Zuchu alilifikisha. Mheshimiwa Rais anawanunulia vijana 180 nafasi za kuwashiriki. Kwa hivyo Bi Zuchu atafanya utaratibu wa namna ya kuwapata
Okay.
wanaotakiwa kuhudhuria, lakini Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameshamaliza jambo hili na ameona kwa nini jambo hili lina mantiki na linatakiwa kutekelezwa kama ambavyo wazo lilikuja na ombi lilifika kwake.
Wow.
Sasa wakati tukiwa bado tuko hapo hapo Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa sababu Zuchu pia ni naye hapa, tuko naye hapa, na naomba aseme yeye mwenyewe.
Now.
Hatuwezi kukusemea.
Yaani mi naomba tu unifikishie habari kama ulivyofikisha hizo, umfikishie hizo, niambie mimi namshukuru sana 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 kwa sababu hii inatupa mwanga sisi ambao tuko kwenye tasnia kujua tuna rais ambaye anajali na mwenye upendo, na hiki kinaenda kusaidia watu wengi sana. Yani I'm overwhelmed, sijui hata niseme nini, lakini naomba shukrani zangu za dhati zifike kwa mheshimiwa. Hizi nafasi tutazitangaza na tukitoka hapa tutakaa kikao na timu kujua namna gani ambavyo tunawapata hao vijana 180 kufikisha idadi yetu ya watu 300. Tunashukuru mno sana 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 sana. Kwa hiyo yani hapa masterclass na maana imekuwa bure.
Kabisa.
Mimi salamu nitazifikisha na unafanya jambo zuri, na ningekutia moyo uendelee kuja na mawazo ya aina hii, na hii iwe mwamko kwa wasanii wengine kuona ambavyo wanaweza kufikisha experience zao kwa wale wasanii wanaoangalia wao kama idols.
Yeah.
Mheshimiwa Naibu Waziri, kabla haujatoka, faida kubwa hapa alikuwa anazungumza Zuchu kwamba yuko naibu waziri ambaye ni msanii pia. Ni msanii mkubwa hapa kwenye nchi yetu, na wewe kwenye sanaa umefanya kazi kubwa sana.
Naam.
Umekuwa na watoto wa kike, unafahamu changamoto zao, kuanzia dada yako Lady Jaydee, umeshuka kwa kina Maua pamoja na wasanii wengine wengi wa kike ambao umefanya nao kazi. Zuchu ni msanii wa namna gani?
Kwanza kweli mimi nimekuwa na marafiki wengi, wengine wadogo zangu kama Jide ni rafiki yangu, yani we literally grew up together kwenye huu muziki, na pamoja na mambo yote yaliyoingia hapa, sio huyu ameenda kufanya siasa, huyu anaendelea kufanya muziki, bado rafiki yangu wa karibu.
Ndio.
Unaweza kuona hata namna ambavyo tunabadilishana maongezi mimi na wewe mpaka leo. Lakini hali kadhalika Maua, mimi nilienda kumwomba kwa baba yake Moshi, na ndo nilimleta Dar es Salaam kwa mara ya kwanza kuja kumleta studio, na najua jinsi ambavyo wanapitia mambo mengi watoto wa kike wanapoingia kwenye shughuli za sanaa.
Humu kuna masela wengi sana humu. Kwa hiyo mitaani fulani hivi inataka watoto wenye mioyo ya chuma ambao wanaweza kubaki. Unaweza kupata picha ya Jide alivyo, wewe na mimi tunajua.
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo hilo ni moja. Lakini mimi nikimwangalia Zuchu namuona msanii ambaye kwanza kajipata. Uzuri wake ambalo pengine wasanii wengi wangemuonea wivu ni nyumba aliyotoka.
Ndio. Kabisa.
Yaani kuwa na mama kama Bi Khadija Kopa sio mchezo.
Bi Khadija.
Kuna wakati unajua unaweza ukaliona rahisi kwamba ana miongozo namna inavyotakiwa kufanywa moja kwa moja, kwa sababu Bi Khadija, Mungu amweke, anajua, yani ni superstar kweli kweli.
Ndio.
Yeah.
Kabisa.
Lakini wakati mwingine inakuwa kipimo, yani ni kama Oscar, wewe ungekuwa wewe ni mtoto wa Pele,
Ha, ingekuwa bala mgeni koma sana Mheshimiwa Naibu Waziri.
sawa, lakini sasa kila unachofanya tunakulinganisha, baba yako alikuwa kiboko bwana, wewe hauna kitu.
Yeah. Yeah.
Umeshapata picha hiyo?
Nakuelewa.
Anakuwa na daraja refu sana la kulivuka, anakuwa na ukuta mkubwa sana wa kuupanda, lakini hata hivyo ameweza kujitanabahisha, amejipata kama yeye.
Yeah.
Na unafika wakati mwingine kwa hawa Gen Z hawa ambao hawajui Khadija Kopa ni nani, watakwambia mama yake Zuchu. Yaani hawezi kusema Zuchu mtoto wa Khadija Kopa kama ambavyo sisi kaka zao na dada zao watakuwa wanasema.
Yeah.
Lakini all in all ni kwamba amepambana kusema kweli, ametengeneza jina lake mwenyewe. Haijalishi mjomba wako alikuwa mrefu kiasi gani, lakini unatakiwa ukue mwenyewe, urefuke mwenyewe ili watu waone mrefu. Yaani watu hawawezi kukumbuka tu mjomba wake alikuwa mrefu. Sifa hiyo haiambukizi chifu, lazima upambane mwenyewe. Kwa hivyo amefanya vizuri, na mimi endelee kumtia moyo, aendelee kupambana.
Ndio.
Thank you.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Asante pia kwa time yako. Naona bibie hapa ni shangwe tu yani kuanzia sasa hivi yani.
Sana sana.
Mheshimiwa, kabla hujaondoka.
Sawa, hamna neno, kila la heri.
Mbako.
Nikipata muda bana, nitawaomba nije kuhudhuria kabisa kwenye kipindi chenu.
Mheshimiwa, kabla hujaondoka.
Basi tunakushukuru sana, sisi tunakukaribisha yani.
Oh. Mlango uko wazi.
Msalimie semaji bwana.
Namsalimia hapa semaji yani.
Na ndio hilo nilitaka kukuomba, kwa sababu tuna kazi maalum ya AFCON.
Haya,
Ukitoka Dodoma yani.
Ukitoka Dodoma next tukuite kwenye kipindi tupige maneno hapa.
Ni maelekezo hayo nimeisikia mheshimiwa.
Asante sana.